Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam kimewasimamisha viongozi wake sita wanaotuhumiwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni kwa kosa la ukiukwaji wa kanuni za uchaguzi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, mwenyekiti wa chama hicho wilaya ya Ubungo Lucas Mgonja alisema uamuzi huo umetolewa katika kikao cha kamati ya siasa kilichofanyika juzi kutafakari mwenendo wa viongozi hao. Aliwataja waliosimamishwa kuwa ni pamoja na Mtiania ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM tawi la Azimio Goba, Linda Mwakatuma na mwenyekiti wa CCM kata ya Mbezi Othman Shaibu. Wengine ni katibu wa CCM kata ya Mbezi Mwanaisha Muki, katibu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kata ya Mbezi Subira Emmanuel, katibu wa siasa na uenezi kata ya Mbezi Yusufu Athumani na mjumbe wa kamati ya siasa kata ya Mbezi Chazi Denga na Angel Paulo. Mgonja alisema watuhumiwa hao wanadaiwa kukamatwa na TAKUKURU Mei 31 mwaka huu saa 3 asubuhi mtaa wa Msakuzi kata ya Mbezi wakiwa nyumbani kwa katibu wa CCM kata ya Mbezi wakijihusisha na ukiukwaji wa kanuni za uchaguzi. Alisema watuhumiwa hao watakaa pembeni hadi hapo vikao vya usalama na maadili vitakavyowaita na kuwahoji. Nukuu, kamati ya siasa wilaya ya Ubungo kwa pamoja tumejadili na kuamua kuwasimamisha uongozi wahusika hao wote hadi hapo vikao vya usalama na maadili vitakapowaita tena ili kuwahoji, alisema Mgonja. Alisema pia wanatoa onyo kwa wale wanaojihusisha na kampeni kabla ya muda na kulaani kwa nguvu zote vitendo vya ukiukwaji na maadili ya uchaguzi uliojitokeza wilayani humo. Mgonja alisema anawapongeza TAKUKURU kwa kazi nzuri wanayoifanya na kuahidi kushirikiana nao kwa hali na mali, hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Endelea kutazama na kusubscribe chaneli yetu. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.